Sasa kwa sababu William Ruto amefungua vita dhidi ya kanisa Katoliki, wanakataa kulipa hospitali kama St Mary's, wanalipa hospitali gushi ambazo hata haziko mahali popote. Wao wanapata mabilioni ya pesa. St Mary's imefungwa saa hii kwa sababu ya shilingi milioni 100 ambaye SHA imekataa kulipa. Niliwaambia kama Ruto angekuwa rais wakati mimi nazaliwa, angekuwa amekula St Mary's tayari, mimi ningezaliwa msituni. Ningezaliwa kwa barabara huko, wangekuwa wananiita Naangila ama Waangila. Mtu alizaliwa kwa barabara, si ndio? So tunataka tumwambie vile ambavyo wabunge wa kitaifa wamesema hapa, sisi kwenye Senate hatuna nguvu ya kutimua waziri, lakini tunataka kuwashinikiza nyinyi ambao mko kwa National Assembly. Najua signatures ziko tayari. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Hawa kina mama hapa, vile imesemekana, kabla mtu afikishe shilingi 1,000 ama 5,000 hapa kwa soko, inamchukua muda mrefu sana. Alafu watu wamekaa huko tu wamengoja kwa kompyuta. Wewe unaweka 1,000 hapa, wao wanaibia huko Nairobi. Ni haki kweli? Ni haki kweli? Kwa hivyo tunataka wale ambao wako katika Wizara ya Afya wakianzwa na Mheshimiwa Duale, muwaondoe, muwaondoe kwa sababu tuliwapa muda wa kujiondoa, wamekataa. Jambo la mwisho, mumesikia hapa vile viongozi wamesema. 2022 mimi nilikuwa bado katibu wa chama, tulikuwa hapo na Raila. Sisi kazi yetu ni kueleza ile mipango mzuri ambayo tunakuja kuwafanyia wananchi wa Kenya. Tuliwaambia tukishinda uchaguzi tutawapiga tao 6 kila mwezi. Mnakumbuka hiyo story? Mnakumbuka hiyo story? Baba akawaambia tukishinda uchaguzi kama wanaazimio, kusoma itakuwa bure kuanzia primary kwenda secondary kwenda university. Mnakumbuka hiyo story? Akatuambia baba akishinda uchaguzi matibabu itakuwa bure. Ile upande ingine Ruto hakuna kitu alikuwa anaeleza, alikuwa anaenda akiimba tu hustler, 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 bottom up. Ukimuuliza na hii kitu inamaanisha nini, hakuambii na hana time na wewe. Leo wanasema Waswahili, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende. So kama unataka tukupatie details mingi, tutakupatia wakati tutakuwa State House. Tukifika hapo tutakuchorea, tukuambie vile tunataka kufanya. Lakini kwa saa hii vile uliingia na slogan, tutakutoa na slogan. Hakuna mambo mingi. Na nataka niwaambie hawa viongozi ambao wamekaa hapa, hawa Kenya wakati wamepitisha katiba 2010, ukiangalia katiba ya Kenya tayari iko na manifesto ya ile serikali ambayo walikuwa wanataka. Mtu asikutishe hapa ati anatuuliza nyinyi mtajenga soko ngapi? Nani alikuambia tunataka soko? Sisi tunataka kuishi bwana. Hiyo soko unajengea maiti. Unapiga watu risasi mguu, alafu ajivuruta aingie kwa hiyo 12 floor ya hii affordable housing unajenga hapa. Anajivuruta hivi. Hiyo ndio kazi ya kutujengea nyumba. Ukiuliza mama ya wale vijana ambao walipigwa risasi wakufe, wakakufa, uulize mama ya huyo mtoto, wewe unataka tukurudishie kijana yako ama tutengeneze barabara hapa Funyula? Huyo mama atasema nini? Kati ya uhai ya mtoto na barabara gani muhimu? Si bora uhai? Khwakhaba bali khukikona, lakini khukikona ne khuli fwesi ne babana base. We mama wezi zaa mtoto umsomeshe, anaenda university ati apigwe risasi huko na mtu mwingine ambaye hajui huyo mtoto alitoka wapi. Kwa hivyo 2027 serikali ambaye tunataka ni ile ambaye iko ndani ya katiba, serikali ambaye imejengwa juu ya misingi ya maadili sita muhimu. Maadili ya kwanza ni kuheshimu haki za binadamu, human rights number 1. Number 2, serikali ambaye itaongoza kulingana na demokrasia. Number 3, serikali ambaye itaheshimu uhuru wa wananchi wa kusema, wa kukusanyika jinsi ambavyo tumekusanyika na kukosoa viongozi. Si ati ukisema huyu kiongozi amekosa hapa, unatumiwa Subaru hapa. Hatunachukuliwa na Subaru, unapelekwa unauawa katika kituo cha polisi. Hiyo mambo tunataka tuache nyuma. Na mwisho, tunataka kuwe na uhuru Kenya hii na heshima kwa maisha ya mwanadamu. Sisi tunataka tukomee hapo, tuwashukuru.
Kwa kutupa fursa hii ya kujumuika na nyinyi. Hatuchukulii hivi hivi, na naomba kwamba vile vikundi vyote ambao wamekuja hapa leo, sisi hatufanyi ile ukora ya empowerment ya kina Kindiki. Hii pesa mnatoka nayo hapa leo. Mnanielewa? Mnanielewa? Ule kijana ambaye aliitisha, alikuwa anafanya fly farming, black fly farming, si ndio? Yuko wapi huyo mwanadada? Uliitisha, ilikuwa stalls 4, si ndio? Haya, stalls 4, Mheshimiwa Oundo, hakikisha hawa vijana wapate hizo stalls 4. Kufikia mwisho wa wiki hii wakuwa wamejenga. Na nataka niwaambie nyinyi vijana muelewe vile kazi huwa inapatikana. Kama nchi haiweki mandhari ambaye investors wanaweza kuweka pesa zao hapa, hakuna mtu ataleta pesa yake hapa akijua akijenga kitu Kasongo atakuja amnyang'anye. Si wewe unajua hivyo? Inatakana tuwe na nchi ambaye inaheshimu mali ya kila mtu, inaheshimu sheria, ndio watu wapate nguvu ya kuleta investment hapa. Hapa mko na lake hapa. Mzungu anaweza kutoka huko nje akuje kuweka kiwanda cha kutengeneza samaki hapa. Kama akianza kutengeneza, pesa ikianza kuingia, kina Sudi watakuja wamuitishe wanataka shares. Haiwezekani mtu anyang'anywe mali yake hapa na ametoka mbali kuinvest. Kwa hivyo lazima first of all we must deal with our politics and our leadership, and then we will find investment. Bana befwe, Murioko, Murioko, asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Oundo utufungie. Ehe, ngoja ngoja we DJ. Ngoja warembo wameniona hapa. Ehe. Haya, ngoja watu wa media wajue kumusiebebe kuli muno. Toa toa waone hii musiebebe na hii ni mayai ya kienyeji. Si mnaona vile wamenijenga? Na si mnajua kazi yake? Si mnajua kazi yake? Hata mama atafurahi baada ya mimi kula hii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Nipatie hii.
Asante sana. Kabisa.
Check one two. Haya, tudance kidogo alafu tufunge na maombi. Tucheze kidogo alafu tufunge na maombi. Haya, wenye hizo. Haya, nataka kuona mkishuka chini sasa. Twende chini, wanasema hakuna Mungu. Twende, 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 twende. Haya, juu, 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 juu. Haya, DJ, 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 DJ.
Sawa. Wacha kwa niaba ya watu wa Funyula constituency niseme kwa viongozi wenzangu, asante tena, asante sana. Mutio muno khandi mutio muno, Nyasaye abalinde ibiturire khandi byemede. Tunasema tumeshukuru sana, pahali imetoka iongezeke kwa wingi, ndio turudi kwenda kufanya kazi ya watu wa Samia. Mwaombee safari njema, mwaombee maisha marefu, mwaombee nyumba zao zijae na watoto. Asante sana, tuombe maombi ya mwisho.